Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi hatoshiriki kikao cha leo cha Umoja wa Afrika AU na badala yake amemtuma waziri wake mkuu Judith Suminwa Tuluka kushiriki kikao hicho. Ofisi ya Tshisekedi imesema kiongozi huyo yuko mjini Munich, Ujerumani kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa usalama na atakwenda Addis Ababa mnamo Jumamosi kwa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika. Hadi sasa bado haijafahamika pia kama Rais Paul Kagame wa Rwanda atahudhuria kikao hicho cha leo kitakachojadili mustakabali mzima wa usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Serikali yake inanyoshewa kidole kwa kuwasaidia wapiganaji wa M23, na wiki za hivi karibuni Kongo imesema wanajeshi wa Rwanda wako ndani ya ardhi yake wakiwasaidia bega kwa bega M23 kupigana na vikosi vya serikali. Waasi hao hivi sasa wanaudhibiti mji muhimu wa Goma na wamekuwa wakisonga mbele kwenda mji mwingine mkubwa wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Kikao hicho cha Umoja wa Afrika pia kitahudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi hatoshiriki kikao cha leo cha Umoja wa Afrika AU na badala yake amemtuma waziri wake mkuu Judith Suminwa Tuluka kushiriki kikao hicho. Ofisi ya Tshisekedi imesema kiongozi huyo yuko mjini Munich, Ujerumani kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa usalama na atakwenda Addis Ababa mnamo Jumamosi kwa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika. Hadi sasa bado haijafahamika pia kama Rais Paul Kagame wa Rwanda atahudhuria kikao hicho cha leo kitakachojadili mustakabali mzima wa usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Serikali yake inanyoshewa kidole kwa kuwasaidia wapiganaji wa M23, na wiki za hivi karibuni Kongo imesema wanajeshi wa Rwanda wako ndani ya ardhi yake wakiwasaidia bega kwa bega M23 kupigana na vikosi vya serikali. Waasi hao hivi sasa wanaudhibiti mji muhimu wa Goma na wamekuwa wakisonga mbele kwenda mji mwingine mkubwa wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Kikao hicho cha Umoja wa Afrika pia kitahudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.